Bansi tulicheza na hii game jana, wacha niwaambie. Bansi anakuja wananicharaza na Machiri. Takataka hii. Wakati tulikuwa meeting TRM, nilimwepesha Peter Kioi. Wacha nikupe story sasa. Mimi wakafuta wewe kutumia Bansi pesa ile wakati tulikuwa na meeting ya Chira TRM. Do you know Bansi alikuja kuniambia ati mtaka kumkula. Nimwepese kwa gari yangu. Mimi niliepesha Bansi kwa gari yangu. Nikiweka gari, kwa gari yangu ilikuwa tint. Mimi ndio nikaepa pesa yangu Bansi. Mpaka nikamiss njia, nilipitia Bansi kama nini? Matakataka. Alafu Wakenya nyinyi wajinga. Wakenya hata sijui Wakenya walimkosea wapi. Nyinyi wastumbafu. And when I try to talk, mnasema oh sijui mali safi, sijui mali safi. Nini nilijua Boscan hana matanga. Semeji ya Boscan ndiye alikufa, not bibi yake. Hata before niongee hivyo, ni semeji. Hii mambo yenu ya kukuja kusema hapa kutafuta sympathy kwa hii app must be stopped, guys. Because there's a real people will come here with real things, no one will talk about it. Umeweza kufiwa na bibi na mtoto guys, na ukuje ugombane na watu kwa TikTok. I want tuulize tu, umeweza kufiwa na bibi na ukuje ugombane na watu TikTok. You guys don't know that feelings. Amujui feeling ya kupoteza mtu close to you, amujui. Alafu hizi vitakataka wameishi kwa aluminium apartment. Mna hizi ving'ombe. Wakenya wajinga. Unaishi aluminium apartment ukuja kuniambia yes. Aluminium apartment. Umejua aluminium apartment? Mabati. Is this stupidity guys. I've been on this app and nimekuwa kwa hii app. Sijawahi ona stupidity ya inakuja kwa hii TikTok. Sijawahi ona hii ufala inakuja kwa hii talk. Guys, better I say the truth and truth will tell me, truth will set me free. Say the truth even hata kama utabaki peke yako, say the truth. Hakuna mtu anakufiwa na bibi alafu bwana anagombana na watu TikTok. Hata one week ijaisha mtu ataanza kupigana na watu TikTok. Hakuna. Mnakuja hapo kubeba ufala. Ati mtu anakuja na crocodile tears. Ati nimekufa. Hata Peter Kioi alikuja hapa alisema alipoteza mtoto. Alitoka machozi. TikTok umebeba ufala. Mimi hata mkuu against mimi, I don't fucking care. I will say the truth. Ving'ombe hapa anakuja kuandika ujinga, mnakaa kwa aluminium apartment. Umejua aluminium apartment? Niwaambie aluminium apartment ni gani? Hizi ving'ombe wananiandikia hapa ujinga. Unajua aluminium apartment ni gani? Nyumba za mabati huko. Sio madharau, lakini wacha nikwambie, because you are idle, you don't have focus, hauna. Tuseme tu kweli guys. Hizi ving'ombe walizi niambia kitu, mimi wamezi nistua. So let me tell you, mimi I'm gonna block you. You write the answers, I block you. Maisha inasonga. I don't fucking care about you. I don't fucking care what are you doing. Moderator, thank you so much. You are doing a nice job. Guys, tuseme tu kweli. Hakuna mtu atakufiwa na bibi na kuja kupigia watu kilele kwa hii app. That's number one. Number two, we are tired na you jinga. And this content is becoming famous kwa hii app. Mtu anakuja na crocodile tears, ati yo mtoto yangu amekufa, ati yo bibi yangu amekufa. Guys, alafu nasema matanga ni ati matanga is private. Matanga gani? Matanga is kuwa private. Hata matanga ya Islamu, hata ya wazungu. King of the Sky alikufa huko mbali na tulijua. King of the Sky alikufa huko mbali na tulijua. To stop this nonsense wa Kenya.
Mtu ananiambia Rachel did the same. Guys, wakati Rachel Otuoma hako ameshikwa, ilikuwa na kelele. Umeona? Tuache ujinga, tuache ufala. Romeo, mnafanya nini kwa guest yangu? Hebu toka before nikublock. Nilikuona wakati nani alikuwa live ukaandika ujinga zako, unaandika makuma zako huko kwa comment section. Mimi ni mkiwa mali na chambwa na waonanga mkikuja hapo na nini? Na hizo takataka. Hebu toka before nikublock. Toka kwa guest yangu before nikublock. Romeo Yusuf. Nilikuona tena mzuri sana ukicomment ujinga when someone ananichamba. Mimi siku hizi I don't care.
President, mambo,
Mambo. Poa.
unajua utarukwa na akili ukipiga hiyo kelele yote.
Mimi nimezoea kurukwa na akili. Mimi niko na certificate ya mwandasimu.
No, but we want to call out the truth.
Ehe.
I feel like you are missing the truth.
Ehe.
Na we kama president, you need to speak up and speak the truth.
Yes, ongea. Nimekupea nafasi, ongea.
Nani ana makende?
Eh? Kila mtu ako na makende. Mimi ni wanaume niko na makende yangu. Hakuna mwanaume anatusia mwenzake hapa.
Makende dogo na makende kubwa, yote ni makende,
Makende ikiwe ndogo, makende ikiwe kubwa, kila mtu ako na makende.
yote ni makende na yote inaweza zaa mtoto,
Yote ni makende. Eh? Ukiwe kwa doto, ikiwe nini, bora umemwaga.
iwe kadot, iwe maji dasani, italete mtoto, italete Ruto.
Bora inatekenya. Ya, bora inatekenya mzuri. Ikiwe kwa makende ikiwe kubwa, wacha niwaambie, makende ikiwe kubwa, ikiwe ndogo, ikiwe sijui nini, bora inatekenya.
Yeah, it can give birth to the new generation. Ikuwe, yeah, you guys should not be bringing other people down because eti wako na makende kubwa ama ndogo. The thing you don't understand, hata kadot can bring triplets.
Eh, inaweza kutekenya mzuri.
Triplets. Inaweza jenga the entire Kenya.
Eh.
Anyway, my president, I am very saddened. Unajua umekuwa ukimove vibaya na nataka usijaribu kukasirika na mimi juu unakuanga na hasira.
Umekuja kunipea advice. Umejaa mimi advice niko na nini? Maguka zangu nini Ngoja mimi wait, Son K, manko zangu hawakukufa wote.
Mimi siku advice, mimi siku advice.
Nikitaka advice na wapigianga. Sawa?
Hata mimi Wamasai wote hawajakufa, si ndio wanauzianga dawa za mende huko huko Nairobi.
Advice ya social media. Unasema aje?
So I am so saddened kenye imefanyika leo.
Imefanyika wapi?
I need you to understand Boscan has been fighting for the entire Kenyan.
Hebu kidogo tu. Takataka. Hapa sio mboro ya Boscan. Hapa sio mboro ya Big Daddy. You think hapa ni mboro ya Big Daddy? Eh? Takataka. Ulitomba ukwenda period kasia hii. Confuse element. Ndio maana kuma yake inanuka kinembe. Pombe. Kisa kunya pombe confuse. Unaona kama mimi ni mlevi? Au unafikiri mimi ni mjinga? Mimi sikwangi mlevi guys. That's the reason when I know a little sense. Hata ukisema kweli obviously watu watakuchukia. Hizi ving'ombe watakuchukia hii comment section. I don't fucking care. I can even talk, I can even close comment section na niongee na bora umesikia chenye nasema. I don't care guys. Hii ujinga tuachane nayo. Mtu anatoka somewhere else anasema amekufiwa, wanakuja hapa na machozi, atujui. Alafu matanga gani sasa kwa private? Matanga gani kwa private? Mimi napenda violence. Mimi ni Kemonda. I don't care. Mimi ni Kemonda guys, mimi sipandiki watu sijui kwa guest yangu ili mtoke. Kwa nini mnafanya hapa? Guys, this thing is becoming stupidity. It's becoming nonsense. It's becoming ignorant. It's becoming lack of mtu amezaisha kama kampuni ya kamisi, alafu anakuja hapa na fake death.
Wacha nikwambie. Ukikufiwa na bibi utapata hata nguvu ya kukuja hapa kwa hii TikTok kuongea. Just let's leave alone. Wacha na kunichukia. Let a reason. Toa chuki, yani wacha nikwambie because toa chuki kwa hii story. Mtu amekufiwa na bibi. This thing is becoming stupidity. Boscan, unafanya nini hapa? Boscan, umejoin, umefanya nini hapa? Boscan, unafanya nini kwa kinembe imekatwa? Kwa nini? Kwa makende hakuna? Boscan, unafanya nini kwa mali hakuna kinembe? Mali kiki nini kiki, inata makende imekatwa. Mtu ana makende. Kumbe mimi mtu ana makende mweza kuja kwa live yangu. Unakuja kufanya nini hapa? Peleka makende yako kwa kaburi ya bibi yako. Unafanya nini hapa? Guys, mimi sina time ya kucharaza na watu. Tuseme tu kweli. Uwezi kufiwa na bibi alafu pate nguvu ya kukuja TikTok kutuongelea, kuongea. Umeona? You can't. Na hakuna matanga inakuwa private, guys. Hakuna. Hakuna matanga inakuanga private. Alafu I want to let me remind you guys. Mboro matumbo, matusi zingine nimezoea, imekuwa famous, imezoea. Kuna matusi zingine nimekuwa famous, imezoea. Mboro matumbo, hebu tafute manini? Tafute matusi tofauti, matusi mpya. Hizi matusi ya mboro matumbo, kadot, makendi hakuna, sina mtoto, hizo nimezoea. Tafuteni mpya mpya. Kwani hakuna matusi mpya mpya? Nimezoea hizo. Hizo vitu jinga mnaniandikia kwa comment section, me I don't care. And then me pia ukiniandikia ujinga comment section, I just block you. I delete your comment and block your ass. So you are not belong to me. So you are wasting your time. You keep commenting your nonsense. I meet your comment and I block your ass. I don't care. Ndio maana watu utapata video zangu, unapata ukirudi comment zako upati. I block your ass, I move on. I delete your comment, block your ass, I move on. That's my rule. So hizo ujinga zenu Idigori wewe. Una vile mimi nilienda kwa pilka pilka yangu jana game. Nikamwambia Idigori. Mimi niliona Cindy. Idigori. Uliona vile ile best ya Idigori alinyoroswa jana. Alinyoroswa. Anyway, yule mama is very supportive. I don't know why you are Kenya mkumgift. That woman is very supportive and mi napenda MK because she supporting everyone. And I don't know wa Kenya mbona huko hawakumgift, guys. That was not nice. Alafu vile niliona Peter Kioi, nikaona Cindy, nikaona nani, hawanaga nyota. Umbia mimi sina nyota ya kucheza game yangu, lakini mahali nimesema tap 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 tap, share share share, share live, lazima hiyo person lazima a win. Lazima a win. Idigori na hiyo kubraga yake yote, Idigori akapigwa. Idigori alituma lion ngapi? Moja. Idigori alituma lion ngapi? Mimi ajai ni gift, bora ni gift. Bora nisikuje, bora ningekuja kwa nini na ajai ni gift? Me is not my friend. Acha nimsalimie Idigori. Salimia Idigori.
Mali safi. Mali safi.
Yeah.
Mambo mali safi.
Poa.
Ni aje?
Poa.
Ehe. Na si ukatucharaza.
Sasa what's happened mazee?
Ehe.
Ule mama is very supportive. Nyinyi umepandisha kina Cindy watu na maswara. Ndio alifanya mguu mama kalose.
Sasa ngoja nikuulize, kwani it was that big deal? Sikuna kushinda na kushindwa. Shida iko wapi?
Ule MK wa Kenya kushindwa ni ngumu. Except mimi ndio huwa nashindwa. Mimi nimekubali mimi huwa nashindwa. Lakini next time ukiwa na game kama hiyo, angalia watu wakuja kusema tap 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 tap.
Watu So watu kusema tap tap ni akina nani? Hebu niambie.
Watu kama mimi ndio watu wako na akina wewe unaweka kile cha kwa Peter Kioi na Cindy. Swara tu.
At least walimgift hao. Wewe ulikuja sasa unalia kwa comment section surely Malisafi.
Mimi MK sio rafiki yangu, mbona ningekuja?
But was it a must ulie kwa comment section surely?
Eh? Nilienda nililia, nilikuwa nataka mnitambue niko.
Kwa nini? Sasa sisi tutakutambua aje huko surely Malisafi? Sio ni hiyo, si ni kitu. Wewe unaweza kubali mtu akuja kulia kwa live yako surely?
Ah, nililia tu once. Sikulia mara mingi.
Na sasa kusema na sasa si ni Mkenya wako ungekuja hata umsupport. Acha nikuambie.
Eh.
Unaona hao watu kama hao ni watu hata ungekuja kwa support wanaweza kuja kukusupport. But sasa ukiwacharaza, how will they come and support you? Hao ndio magift wa hii TikTok.
Sasa mimi nimezoea mimi malusa. Mimi nimezoea ku lose. Usaonage mimi win mimi.
But asi tujawin as in si hata it's not about winning. As these are people that can come and support you. Unanielewa Malisafi?
Okay, do you know what I'm saying? Idigori. Nimesema MK is very supportive. Ange Wakenya wangemsupport ange lose ile game.
Exactly.
That's what I mean. That woman, I normally see her supporting everyone.
As in acha nikwambie.
Let me tell you, huyo that was the first gift to lose game kwa hii app. Me, I was
Hapana, hata she's not the first one. As in Wakenya wengi wame lose match.
It's the first gift, it's the first.
Unanielewa Malisafi?
Wacha nikwambie Idigori. Hata kama hutakubaliana na mimi, that was the first. She was the first top gifter in Kenya ame lose game. Tuseme tu kweli.
Okay, now let me tell you. Wacha nikwambie kitu moja. Now let me tell you. The game was, our agreement was hakuna kutumia boosting glove.
Ile boski wacha ni excuse ile boski ya yule jamaa haikufanya.
Yeah. Ngoja. Ngoja. Asiye kufanya azini.
Haikufanya. I was there, hiyo boosting globe yake haikufanya.
Wacha nikwambie. Sawa sawa. So, okay, you don't know kama boosting glove inafanya ama ufanye kwa sababu we had agreed that no using boosting glove. So opponent alitumia boosting glove, walitumia boosting glove mbili. Umeelewa? Well, sisi hatukutumia boosting glove.
But boosting globe haikufanya.
Sasa wewe ulikuwa una watch game yetu ama game ya opponent?
Haikufanya.
And how sure?
Wasting my time hapa bure. Alienda kuzaliza mzungu hapa ndiye akapata nini ya kukuja huku Kenya. Umefikiri nini anafanya nini? Takataka hii. Haifanyi chochote. Kazi alizaliza mzungu atika alipata makao huko ma US. Ng'ombe hii. Wakenya wameogopa ukweli. Hii ng'ombe si alitoka huko wa nini? Kazi yake siku hizi kwenda kucheza kwa hizi ma cheap clubs. Alikuwa player mkubwa sana tangu adinye mzungu azalie mzungu mzungu. Anakuja hapa ananiambia nini? Huyo kiboosting club ya huyu jamaa haikufanya. Haikufanya. Iligori wacha convince. Guys, wacha nikwambie tuseme ukweli. That mother is very supportive. Huyo mwanamke is very supportive. Huyo mwanamke is very supportive, ange lose hiyo game. Tuseme tu ukweli. Huyo mwanamke is very supportive. That is, wacha nikwambie, that is the top gifter, Kenya top gifter ame lose game. Tuambie tu ukweli. Mwache kudanganya watu. Idigori alidanganya ule mwanamke, Idigori amebenefit kwa huyu mwanamke. When huyu mwanamke amekeep kutumia lions. Mimi nilijua Idigori anatumia lion kama tano. Mimi I will condemn anything inafanyika vibaya kwa hii app. I will condemn. My content, do you know my content? Let me remind you guys my content. My content to mind people business. Yani focus maisha za watu. Tunaingilia maisha za watu hata mambo ya kuhusu unapata tumeingilia. Hiyo ndio content yangu. Let me remind you about my content, kuingilia maisha za watu. Nilisikia Bansi akanicharasa na ile nani jana, akaniita kichwa yangu imetosana na one bedroom ya Lang'ata. Bansi amechanuka juzi, kama ingekuwa Rachel Tuma angejulikana. Wakati tulikuwa kwa nini Chakli Juice last year ulikuwa unavaa tight imetoboka. Takataka ingine ta Bansi si bado alikuwa anavaa tight imetoboka. Ananiambia kichwa yangu imetosana na bedroom ya Lang'ata. Bansi alikuwa anavaa nini last year? Bansi alikuwa ana nini? Anavaa nguo imetoboka. Tight imetoboka. Na nguo oversize. Mimi ananiambia chochote. Last year huu Bansi hiki kitakataka hiki kinyongi ananiambia ati kichwa yangu imetosana na sitting room, kichwa yangu imetosana Bansi alisema kichwa yangu imetosana na nini ya one bedroom ya Lang'ata. Let me correct you Bansi.
Wakati ulishindwa kulipa nyumba Thika mahali ulikuwa unaishi, Rachel alikuja akikuokota. Wakati maisha ilikushinda huna mbele wala nyuma. Wakati ulikuwa date ile chokora huko Thika, Rachel alikuja akakuokota. Ukakaa kwa hizi na Otuoma ndio uonekane. Kama ingekuwa Rachel nani angekujua? Wewe pia mweza nitusi. Last year ulikuwa unavaa nguo oversize na tight imetoboka. Hii kitakataka naitwa Bansi alikuwa ananitusi hapa. Last year alikuwa anavaa nguo imetoboka, tight imetoboka na nguo oversize. Mtu amechanuka juzi. Rachel alienda muokota huko akishindwa na maisha. Unaweza niambia kitu mimi? Basi mtu Rachel alienda kuokota huko akishindwa na maisha. Na Emachi. Emachi zetu ndio ngombe ingine hata sijui anakaaje. Kujaza filter. Ati Emma pia ananiambia ni mbaba. Mimi nakaa babako. Emma Chiri sijui Emma what. Emma she. Kama sio kulamba kinembe. Unajifanya mtu albino amekudanganya ni mzungu. Emma Chiri. Albino alikudanganya ni mzungu. Unasiti from morning up to evening ukisita kwa bathroom ukicheza their game. Na uko na mzungu. Mzungu mwitu takataka hii. Mimi pia mko na Bansi hapo mnanisengenya. Ati wananitusi ati kichwa yangu imetosana na nini? Ati kichwa yangu imetosana na bedroom, one bedroom ya Lang'ata. Basi mtu amechanuka juzi hapa. Alienda kuokotwa huko na Recho. Maisha ikimshinda akiwa hana mbele wala nyuma. Si basi wakati tulikuwa kwa nini Peter Kioi alimtumia pesa kwa nataka kaenda kumnyandua. Mimi nilimficha Bansi kwa gari yangu apite. Wakati Peter Kioi alikuwa anataka kunyandua Bansi kwa nini kwa meeting TRM. Peter Kioi akamtumia pesa. Amekuja kuniambia Peter Kioi amenitumia pesa, nataka kuninyandua. Nimfiche kwa gari yangu. Mimi nilificha Bansi kutoka TRM mpaka nikapotea kwa gari yangu, nikapisha huu Bansi akivaa nguo oversize na tight imetoboka. Bansi alivaa nguo na oversize na tight imetoboka. Mimi nilificha kwa gari yangu tukiwa kwa meeting TRM. Ndiye apita lenga ape Kioi. Akuja hapa kama anasema uongo. Takataka hii. Akiwa hana mbele wala nyuma. Na lines alisoma kwa kichwa ni kama lines imenyeshewa, alikuwa ananuka lines kwa kichwa. So Rachel ameenda muokota huko. Sasa amemea pembe. Sasa at least alipata pata vinyongi zake, amenyonga nyonga watu TikTok. At least ako na Airbnb mbili. So anaona ameweza. Takataka hii. Nitusi tena. Na hiyo emachiri yako anajidanganya alipata albino, anajidanganya yeye ni mzungu. Ati uko na mzungu na amesema tap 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 their game. Takataka hii. Ati oh nilikuwa naona ukicheza na mbaba. Emachiri mimi ni babako. Basi amecheza game hapa, amepewa game so anajiona sukari. Mwambie hajafika ligi. Mwambie ni Bansi hajafika ligi ya kucharasana na mimi. Cause wakati Bansi last year, wakati Chira alipass, Bansi alikuja meeting na tight imetoboka akivaa nguo oversize na lines kwa nywele inanuka. Mimi haizi niambia chote. Wakati alitumiwa pesa na Peter Kioi, nikamwepesa kwa gari yangu. Akakaa kwa gari yangu nikamwepesa. Ye pia ananiambia ati sijui nini. Taka taka. Mtu ametosana Bansi, mshaona wewe Bansi ametosana. Bansi ametosana mafia mwisho. The last Sunday. Mafi Bansi ni mfupi.
Ametosa. Mimi Bansi anaweza niambia nini? Ati yeye pia ananicharaza na huyo mwanamke, huyo Chemachiri. Bansi ametosana the last Sunday. Umejua ukienda kukunia ile mafia mwisho. Umejua vile Bansi ametosana? Hamjai meet. The last Sunday. Ukienda kukunia ile kama inatoka ya mwisho, ati pia ananicharaza. Mtu Rachel alienda kuokota. Guys,
Tukusupport.
wewe acha kunicheza wewe, ndio ni fail ni mnitusi.
Hapana, tafuta hata kama ni hiyo Bansi, organize match moja. Organize akimaliza. This is not healthy, Aki.
Who is that healthy?
Nasema this, yani like this kelele daily. Unajua by the time ukiendelea kama utaweka match ingine uta end up kublock gifters wote.
Ta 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 te.
Gifters wote. Sasa ni poa. Sasa ni poa.
Hebu sema ta te ti to tu.
Sase si thothu.
Ta ta.
Hiyo ni sasa nilikuwa nasema sasa.
Haya sawa tata. So Bansi tulicheza na hii game jana, wacha niwaambie. Bansi anakuja wananicharaza na Machiri. Takataka hii. Wakati tulikuwa meeting TRM, nilimwepesha Peter Kioi. Wacha nikupe story sasa. Mimi wakafla wewe kutumia Bansi pesa ile wakati tulikuwa na meeting ya Chira TRM. Do you know Bansi alikuja kuniambia ati unataka kumkula. Nimwepese kwa gari yangu. Mimi niliepesha Bansi kwa gari yangu. Nikiweka gari, kwa gari yangu ilikuwa tint. Mimi ndio nikaepa pesa yangu Bansi. Mpaka nikamiss njia, nilipitia Bansi kama nini? Chamalakanga. Asheti ya pwasala. Ai. Apwasala hamanala. What's that? What's that? That's very pogoliakas especially. I liked it. Just repeat it. I like that. What's that? Clear. Let me talk in French. Apocalypse your shirt. Thank you. Focus I like, they like that. I like like. Can you give me again? Give me again. That's nice. That's nice. Very demure. Very mindful. What's that? Which kind of gift I never see? Wow, very demure, very mindful. Thank you so much, Emma Africa. Thank you so much. That's nice. Guys, follow that. I like that. Eh? I like that. Just repeat it. Yeah, I like... Oh, naona lion inakuja. Nani want to send me 20K? That's nice. Son K, you have my number. This is the number. You can send something. Eh? Anyway, the topic I was topic here. Thank you so much, Africa. Emma Africa, thank you so much. I really appreciate it. That's very demure. That's very mindful. That's very intelligent. That's very mindful. Musiende kupiga Emma Africa fitina. Huyo is my top gifter. Don't go and beat fitina. Don't go there. Wacha ni huyu naye ameninini kidogo tu. Guys, mwanaume amekuwa mwanamke amekuwa confused kama amekunywa period ya. Mwanaume amekuwa mwanamke.